Unataka kuelimisha jamii kuhusu michezo. Unahisi ni kitu ambacho unakitimiza kwa 100% na ndoto zako ni hizi unazozifanya na ulikuwa unataka hiki unachokifanya watu wajue kitu ulichonacho kwenye kichwa chako?
Mara nyingi unajua kwa sisi wa Tanzania tunazidiwa mpaka na sio niseme na yani maisha yetu yalivyo hayapo kwenye formula nzuri. Kwa unajikuta tunaingia katika sehemu ambazo zingine sio kwa 100% ilikuwa ni sehemu yako. Kutokana na kufeli ulipotoka, kutafuta riski, unakuta unaingia sehemu ambayo yes, japo ni njia ile ile. Mimi nilikuwa ndoto zangu katika maisha yangu toka na mdogo ni kuwa mchezaji mkubwa, sio mzuri duniani, miongoni mwao kucheza football. Lakini kutokana na system na mifumo, sio maisha, system ya mfumo wetu wa kimpira wa Kitanzania, tumejikuta kwamba hatukufanikiwa kupita huko. Kwa hiyo tumeanguka katika sehemu zingine.
Uliishia level gani kucheza mpira?
Sikuwa na level kubwa, sio mnafiki, sikuwa na level kubwa. Cheza level tu ya kawaida tu hii. Mwisho sio ilikuwa shida daraja la pili tu ndio level yangu ya mwisho kucheza. Yeye nilibahatika kwenda tu nje ya nchi. Nilipata wanasema exposure kubwa ile nilipata.
Okay, yes.
Nimejifunza vitu vingi kuhusu mpira, namna zetu ambavyo walivyokuwa serious na mpira, maandalizi ya mpira nilipata, nilifundishwa vitu vingi katika kucheza mpira tu, yani mpira si kuna kujua na kucheza vitu tofauti. Sisi Watanzania tunajua sana mpira, lakini hatujui kuucheza. Sasa kule nilifundishwa ukiacha kujua na namna ya kuucheza huo mpira. Shamba mzuri, ndio hicho ambacho sisi Watanzania kinatufelisha. Sisi tunaamini kwenye vipaji tu. Hatuamini vipaji kuvifanya navyo vicheze mpira. Unaona tofauti hapo? Lakini wenzetu wanaamini kwenye kucheza mpira. Ndio maana hata O'Shea anaweza kuwa beki mzuri Manchester United. Phil Jones anaweza kuwa beki mzuri kwa sababu wenzetu wanaamini kwenye kucheza mpira.
Manchester United.
Hawaamini tena kwenye kunako talent. And talent itokee. Wameona talent itarahisisha mambo.
Yes.
Na sasa hivi hata ukiangalia wenye talent wengi ndio wanakuwa wana wakati mgumu kuliko wasiokuwa na talent.
Yep.
Kutokana kwamba wazungu washama kwenye talent, wamehamia kwenye kucheza huo mpira wenyewe.
Nimeamua kwenye okay.
Kwa hiyo kuna kucheza mpira na kuna kuwa na talent. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo sasa kutokana na system kuwa mbovu hivyo, basi sasa nikajikuta kuna wakati inakubidi utafute maisha mengine ili ujikimu, ushakuwa mkubwa, maana kuna ndoto za kuja kuwa na familia. Na kabla hujakuwa na familia unajua maisha yetu kuna vichinchildi tena hivi, vichumba tena.
Yeah.
Sasa tena kichumba huwezi kuwa nacho kiasi wakaambia inshallah inshallah tu.
Ukahudumia.
Lazima sometime hata kutekenya tu ndo anakupenda sana, hata vocha 500 atataka basi sometime hata zege 2500 au kando kutoboa sana bana, baby nataka chips zege paja.
Yes.
Sasa tena hata 10,000 sio nao mfukoni. Sasa ukiangalia kwenye mpira una uko 10,000 nitaipata kweli?
Yeah, yes.
Ndio ukisikia bana kati ya mpira na kuwa fundi aluminium na boni fundi aluminium. Kwa mwezi nitachukua hata 70,000. Ushaona mzuri eh?
Yes, yeah.
Ndio unakuta unateketea huko.
Yeah, taratibu.
Na siku zote sikombe mtu. Jambo lote watakiwa uone faida yake. Yaani ile lako unaipata matumizi itoke katika lile jambo.
Mbona unalifanya?
Huwezi kuchukua hela huku useme uweke huku, ni uongo. Lazima kuna wakati mmoja, kuna sehemu moja tu utaluzi tu. Lazima.
Lazima, yes.
Kwa sababu mfano hai, ili maisha yako yasoka, ununue njumu, ununue jezi, lazima ufanye kazi aluminium, si ndio? Ndio ununue njumu, ununue jezi.
Lakini unaweza kuwa unalisha mpira
Ngoja sasa mfano hai, afu ikafika pindi kwenye kazi huku pana kuhitaji mpaka saa 12 jioni. Na mazoezini unahitajika saa 10 ufike uwanjani. Utachagua wapi hapo?
kwenye huko kwenye mteja.
Ushafahamu mzuri eh? Ehe.
Kwa hiyo baada ya kushindikana, ni before ya kuingia huku kwenye mambo ya media na nini, ulikuwa unafanya biashara au ilikuwa ni ndo umeingia kwenye
Kwa yaani niliacha kucheza ule mpira ule wa level sasa, kwa ni kutafuta ile level. Unajua kuna ilivyo football kuna step nyingi sana. Kuna step ya kwanza unawaza level kubwa kwenda huko majuu. Step ya pili ambapo huko juu panashindikana, basi hata hapa nyumbani.
level ya pili yake
Step ya tatu unakuwa unacheza tu timu za mitaani tu, daraja la 3, daraja la 4, hapa hapa umekwenda huko umeitwa Mandondo na unachukua ndondo unacheza hizi 20,000 30,000 kipindi hicho 15,000 unachukua unapata.
kawaida? Na ulikuwa unalipwa?
Ukichanga changa ile unakuta saa nyingine wiki nzima unapata saa nyingine laki.
Okay.
Ushafahamu mzuri, lakini haiwi pesa ya uhakika ambayo ya kukufanya wewe usiwe na pressure na maisha yako. Ni pesa ya kubahatisha. Ushafahamu mzuri, ehe. Kwa hiyo sasa kwa tupo katika level hizo za mara matatu mara nne. Ikitokea kazi una mpango nao tena wa mpira unafanya, ila jioni sijui uweze kukaa hivi hivi, unakuwa unafanya mazoezi kama kawaida nini hivyo.
Fanya kazi. Okay.
Haikuwa ile level sababu tayari ishindikana.
Ya juu sana. Sasa uliacha hivyo baada ya kupata nafasi hivi au bado unaendelea na hivyo vitu? Baada ya kupata kazi ya Wasafi.
Mimi mpira mpaka leo bado nacheza, lakini si tena mpira wa kishindani.
Ya sio wale wa ndondo nini na nini.
Usiwezi. Mimi mpira wangu sasa nafanya mazoezi usiku, tupo pale Mikocheni, mechi hizi za vitambi, maveterani hizi nacheza kama kawaida, lakini sio tena mpira wa kusema sasa hivi tena daraja la tatu la pili, siwezi.
Sawa, kuna kitu ambacho nataka najiuliza swala moja. Mimi ninavyojua Ricardo umekulia Kariakoo, si ndio? Unajua mpira. Na najua una ukaribu na mtu kama Alikiba na yeye anajua mpira. Kuna siri gani kati ya nyie watu wa Kariakoo na mpira? Na je, mlikuwa mnachezaga wote labda pamoja?
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Hata ukifuatilia wachezaji wengi sana wanaoshaini hapa ndani, wanaoshaini duniani, wanaoshaini barani Afrika, wengi sana ukisikia kwamba walifanikiwa katika miji yao, yani hawakutoka mijini, yani hawakutoka Dar es Salaam. Mfano hapa Dar es Salaam, labda uende huko Senegal, sio Dakar pale ndio mji mkubwa yani mjini pale, nasema namaanisha mjini ngumu. Wengi wanatoka huko, kama zamani Bumbuli sio katoka huko.
Akina Salah pia sio Cairo pia ndani ya.
Ndani ndani huko.
Yes, yeah.
Yani huko ndo kwenye talent, sikwambie mtu. Why mjini hivi hivyo? Mara nyingi wa mjini unakuta tayari tunaanza tu, tuna vitu vingi tunavya adapt tukiwa wadogo.
Yes.
Unakuta sawa unacheza mpira, lakini mumo ndani yake utaikuta kuna mtu kama kwa sasa hivi vijana siku hizi hapa hapa mjini alali mapema. Kinachomfanya alale mapema saa nyingine klabu. Utakuta huyo kijana mdogo hapa hapa sasa hivi mjini hivi imekuwa vivi. Unajua swala la mapenzi imekuwa ni rahisi mno mijini. Unaona mtu unakuta mdogo mjini anaanza mapema ufuska huo. Ushafahamu mzuri. Unakuta kuna mambo mengi, mastarehe mengi ya kaida kaida. Mwingine utakuta anaanza bangi mapema, kuvuta bangi. Mwingine labda mirungi, mwingine pombe. Ushafahamu mzuri. Sasa jifikirie ikiwa wakati upo kijana ndio unatakiwa utunze nguvu yako zaidi, utumie nguvu yako zaidi katika kile ambacho unachokifanya. Sasa wewe unakuta unaichanganyia hiyo nguvu yako katika vitu vingi, mpaka ukija katika swala la kazi yako pendwa, una nguvu ndogo sana ya kuitumikia ile kazi yako, kutoka mengi ushamaliza huku kwingine.
Tafasiri yake nini?
Tafsiri yake kwamba kwa sisi wa mijini ilikuwa ni ngumu sana kufanikiwa, lakini kwa mbali, yani wanatoka mbali kwa mikoani, ni rahisi kufanikiwa kutokana na mazingira yao.
Okay.
Kwa sasa kwa mazingira yale ninayokuambia ndio yalikuwa Kariakoo shekhe. Si umefahamu vizuri? Yaani Kariakoo ilikuwa ni mazingira ambayo shekhe, kwanza
Sasa nyinyi mlitoboaje kucheza mpira?
hatukutoboa kucheza mpira manake.
Yaani kwa sababu tayari mna ile.
Unajua kuna kucheza mpira ukafanikiwa, huyu ndo aliyetoboa. Na uliucheza tu mpira kwa sababu unaujua. Sisi kutuangalia tumeucheza mpira kwa sababu tunaujua, ndio tumeucheza. Shafa mzuri eh? Lakini haikuwa kwamba mafanikio tumeyapata katika mpira kutokana na system ninayokuambia.
Okay.
Kwa hata ile support ya hii kubwa kwa ule ukanda wenu.
Na mlikuwa yani nimeuliza kwamba labda ni vijana ambao mlikuwa mnakutanaga mnafanya mazoezi wote kina Alikiba kina nani?
Akati Alikiba kwa mfano mazoezi na niliu kwa gerezani, yupo gerezani. Kuna uwanja fulani upo pale. Sasa hivi kuna si uwanja si upo, si ushauvunja. Gerezani kule kwenye stand ya mwendokasi hapa.
Mwendo kasi, kwa nyuma.
Kuna uwanja hapo kwa nyuma hapa, si uwanja Mwiba. Ndio kwa uwanja wake anafanya mazoezi pale Alikiba. Sisi tupo Jangwani huko. Si uwanja wetu mkubwa ulikuwa uwanja wa Kaunda, uwanja wa Yanga ule. Ulikuwa uwanja wetu mkubwa viwanja vya Jangwani kule panapojaa maji.
Yeah.
Ndio kwa maeneo yetu makubwa sisi ya kujidai katika football.
Na mlikuwa mnakutana naye kwenye mechi labda?
Unakutana kwenye mechi, sio timu zao zipo kule. Kwa kuna ligi za Yoso hizi za Ilala, unakutana huko ligi za Yoso wakati tupo vijana mnacheza na timu zao zinaingia kule, kuna makombe kunafanyika kule gerezani sometimes timu za huko zinaingia, kuna makombe yanafanyika Jangwani, timu za kule zinaingia, kuna friend game mnakutana hivi.
Okay.
So kama juzi hapo kuna mechi mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Ilikuwa mechi ya timu ya Alikiba na wasanii wake na watu wake Na Mario pia alikuwa na watu wake baadhi, na sisi ingie tukaepo kwa sababu pasi nafasi ya mazoezi pale uwanja ule na kina Mario Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Yeah.
Kwa sisi tukaepo pale tukacheza game vizuri tu.
Okay.
Japokuwa tumewakanda goli 13 sijui.
Nisikia 12.
13 12 tumewakanda.
Sawa, mimi nataka kufahamu jambo moja bwana Ricardo Momo. Ni watu ambao mmeshakuwa kama familia, si ndio? Ilikuwa na kuia ugumu namna gani wakati yeye unaona competition yake na Diamond, Alikiba na Diamond, wewe labda ukikutana naye kuna namna ilikuwa na inaona kama ni ngumu siku
Haikunia ugumu kwa sababu kuna kitu kimoja labda nikufahamishe. Unajua iko hivi. Maybe before ya mambo haya unaona huko kuanza ya Alikiba na Diamond. Ilikuwa ni ile vile ndugu wangu alikuwa mshikaji wake sana Alikiba.
Santos.
Na mimi sometimes kwenda mpaka kucheza mpaka game. Mimi Alikiba kumbuka ashakununulia viatu. Ashakuongezea mimi 20,000. Sio kama yeye atakumbuka Alinipa 20,000.
Viatu vya mpira. Ilikuwaje hiyo?
Yaani nilikuwa sina viatu vya mpira. Nikamwambia mwanangu bana na shida bana, nataka nikanunue viatu mwanangu Karume. Alinipa 20,000, aliniongezea 20,000.
Kipindi hicho unajiona kabisa na Diamond hivi au ilikuwa bado?
Diamond yupo sasa, Diamond kwa ndugu yangu najua anafahamiana naye, anafanya kazi zake za muziki, lakini hakuwa na mambo ya competition za nini zile.
Ilikuwa bado hajafika hiyo.
Haijafika huko. Kweli mimi aliongezea 20,000 nakumbuka nikachukua ile 20,000 yake nikaenda Mchikichini nikanunua viatu Nike. Vilikuwa vinaitwa 19 zile.
Yeah, zile 99 zile.
No. 90 90 zile kuna Ronaldinho zile.
Yeah, 90 yeah, nyekundu kama inalala hapa kidogo.
Ina nyekundu na nini na silver. Aliongezea 20,000 nikaenda nikanunua vizuri tu vile viatu. Vizuri tu. Nikacheza mpira kwa kuja huko mazoezini kwetu huko tuna kwa sababu hakuwa mwanangu sana.
Ile alikuwa mwanao Santos.
Ile ndugu yangu alikuwa mwanae sana. Kwa hiyo mimi nikawa kama sijui tena vipi fresh tunacheza game nini nini. Lakini baada ya kuanza sasa mambo haya mavuruma pum nikaona Unajua kuna wakati utakuwa unajifunza kuna vita ya familia inaitwaje? Kwa sababu kuna magomvi mengine yanakuwa lazima apatikane mshindi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo maana yake kupatikana mshindi lazima mmoja aruzi mwingine.
Aende.
Kwa hiyo inakuwa sasa hiyo sio vita tena ya kinaniliu. Ni vita ya kifamilia.
Yeah, inakuwa ya kifamilia.
Kwa maana gani kifamilia? Maslahi.
Yeah, maslahi.
Sasa unaangalia yupi ambaye atanifaa katika maslahi.
Wapi unaingia upande wako.
Unaona huyu ndugu yangu hawezi mimi kunitupa, upo vizuri Kwa na mimi hapa nifai tena.
Yeah. Sasa Santos alikata urafiki.
Hata na sasa hivi yuko hapa.
Na watu urafiki wao ukapungua pia.
Hapa. Hawana bana tena. Lakini haimaanishi kwamba tena ndio watu tena wana maugomvi hamna. Mnakutana vipi bana fresh kama gari mnapiga story vinakuwaje fresh, lakini masuala ya kikazi hayaingiliani.
Yanakuwa kikazi.
Ni mfano mimi mfano kutana na Alikiba usiku kwenye mashoko si wapi si wapi, mfano kutana naye kwenye mashow si huko si wapi tena, afu show Diamond hapa si hiyo buyu buyu. Lakini kuna sehemu kikutana hazina athari.
Yeah, zina athari. Na hisi hata
Sasa kwenye football kuna athari gani?
hakuna athari.
Hamna athari. Sio mmekuta Kariakoo kuna sehemu sio kwenye banda ya chips. Kwa nini mtu usimsalimie?
Yeah.
Kuna athari gani?
Yeah, kabisa.
Ila kuna sehemu ina athari sababu ni inakuwa ni maslahi.
Ni issue ya kimaslahi.
Yani kwamba sasa hii ni issue kimaslahi. Sasa ni sehemu gani?
Afu ndugu jue.
Mfano hii ukasapoti mambo ya niliu ya kibiashara ya kimuziki. Maana yake sasa hapo si wewe unakuwa tena upo vizuri
Mahali mzingizi.
Yaani faka pale ingekuwa labda ndo watu kama pale ESQ Mikocheni labda ingekuwa ndo siseme kitu gani sijui.
Sasa kwa mfano kipindi hicho ulikuwa ushawahi kumwambia labda ndugu yetu inakuwaje hapa?
Alikuwa anajua, kuna sijui. Yeye alikuwa anajua. Na ndio maana ukiangalia katika masuala ya ya moto, si umeona yeye alisimama na familia yake.
Yeah.
Si ndio? Au kuna familia yake hata mmoja alimpinga.
I know.
Abdu alimpinga.
Kweli. Hapana.
Zabibu alimpinga.
Ngumu.
Abu alimpinga.
Ngumu. Kwa kila mtu.
Lakini wote walikuwa tukikutana ni kikawaida, vipi bwana, story inapitia kama kawaida.
Yeah, lakini tukija kwenye swali lingine.
Hawa maslahi baba, ugomvi wa kimaslahi.
Yeah.
Tena unakuwa mkali kweli yani. Yaani kwamba ni Diamond atoe goma tena uliangalie mwanzo mwisho haili
Ulishakutana na purukashi yote?
yani
Kusupport ngoma labda purukushani, yani labda watu wakaanza kukuhate na wewe direct.
wanatimia kitu gani?
Yani kuhusiana labda wewe yani na ndugu yako na nini, wanaona kabisa ulikuwa zamani mlikuwa undugu urafiki. Sasa baada ya hivi labda urafiki umekufa tena, ukakutana labda na songo mbingo za upande wa pili.
Za nani? Nani mimi anaita Songo Mbingo? Wafikiri mimi nimezaliwa Mbwinde. Bon Town nimezaliwa Kariakoo.
Mtoto wa Kariakoo.
Aha. Yaani kama nani mimi akaleta Songo Mbingo? Bro, mimi sitoka Songo Mbingo huko, mimi natoka downtown. Kwa hakuna mtu ambaye atakata mimi Songo Mbingo.
Mimi nakupa hiyo.
Kulikuwa na namna swala la dini, madrasa, nilikuwa mnasomaga dini wote au
Ilikuwa tofauti, unajua ufahamishe. Makuzi. Unajua Kariakoo kuna pande kama tatu hivi. Kuna pande ya Jangwani, kuna pande ya Mnazi Mmoja, kuna pande ya Gerezani.
Kwa kina Ali huko sasa.
Alafu kuna pande ya Mchikichini nne, kuna pande ya Mchikichini huku.
Chini. Si ndio kwa kina Ali kule.
Mchikichini. Sasa Mchikichini ndio kina Ali huku. Alafu kuna Gerezani, alafu kuna Mnazi Mmoja, alafu kuna Jangwani. Sisi ilikuwa makuzi yetu asilimia kubwa, mimi binafsi ni Jangwani pale.
Jangwani.
Unapoona klabu ya Yanga pale. Nikitoka home Jangwani, yani klabu ya Yanga.
Jangwani.
Kama sio klabu ya Yanga basi bondeni huko chini.
Chini Jangwani chini.
Jangwani kule he. Tena tuko na upande wetu karibia na Jangwani pale.
Kuna mwendo kasi pale.
Ushafahamu vizuri? Wale walikuwa pande zao za kujidai ni Mchikichini. Ushafahamu vizuri? Wengine pande zao za kujidai ni Gerezani. Kwa hiyo tulikuwa tuingiliane, yani itokee sana kuingia, sababu kama hapa Mchikichini kuna chuo kipo, kuna Basia, kuna Khairia. Si Jangwani huko kuna madrasa Mgaya, kulikuwa kuna Swabulia, kulikuwa kuna madrasa nyingi zilikuwepo huku kata Jangwani. Pia Mnazi Mmoja kulikuwa kuna madrasa zipo huko. Kwa hiyo ilikuwa mtoto anapelekwa madrasa kutokana na mazingira.
Madrasa iliyoko karibu.
Ila shule sasa ndio wengi tumesoma shule ambazo za nani, kwa sababu kwa shule kuna Mnazi Mmoja, kuna Mchikichini, kuna shule ambayo ilikuwepo, kuna Lumumba, kuna Jamhuri, kuna Upanga, kuna Olimpio, kuna shule moja inaitwa nini hapa Zanaki, kuna shule inaitwa nini Mtendeni.
Upanga huko.
Shamba mzuri.
Wewe umesoma hivi?
Mimi nimesoma Lumumba.
Yeye.
Sijui kasoma wapi.
Okay.
Kwa ikuwa ile njia ambayo
Yeye ni upande mmoja na kina Manara, kwa sababu nasikia Manara ishakuwa mwalimu wako wa madrasa.
ndio huko zamani mano hayo ndio upande wao, kwa sababu kwa kama chini hivi. Kwa ukipanda hivi juu kidogo unakutana na kuna madrasa juu.
Kina
Kwa hatukuwa hatukunaniliwa, hatukuingiliana sana.
Manara pia kwa mwalimu.
Mmoja kuingilia, nakumbuka mmoja kuingiliana ndio hiyo baada ya hiyo kuja kwa close na mdogo wangu.
Okay.
Ndio tuliingiliana. Si sana, kidogo tu.
Yeah, kidogo.
Kwa hiyo kufahamiana vipi, unajua vitu kama vile.
Yeah.
Mpaka leo basi vipi fresh da. Hivyo so vitu kama hivyo.
Maisha Manara kwa mwalimu wako, hakuwahi kuwa mwalimu wako wa madrasa?
Kwa mimi chuo nilikuwa nakimbia zamani. Mimi kuja kujifunza dini ukubwani.
Okay.
Udogoni nilikuwa mtundu sana, nilikuwa napenda sana masuala, yani sana, yani mpira ulinitesa sana wazimu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naweza kama sasa hivi naona kama na mimi naanza mazoezi tu.
Okay. Sawa. Life likoje sasa hivi? Bwana Ricardo Momo, uko kwenye ofisi ambayo ni ya mdogo wako. Najua Diamond ni mdogo wako, mkubwa wako.
Mdogo wangu.
Ndio ni mdogo wako.
Yani sio mdogo, ni mdogo.
Kwako. Life liko hivi linaendelea sasa hivi. Una plani yoyote labda nimeshatoka kwenye mpira, nipo kwenye masuala ya uchambuzi, mambo ya utangazaji na nini. Kuna plani ya baadaye tukaja kumuona Ricardo labda akabadilisha pia fani, au umeamua kustiki hapa ndo hiki talent yako nataka kuonyesha watu hapa?
Unajua mara nyingi sisi wa Tanzania huwa na iko hivyo, sababu hata hao mfano anayekutazama anaweza kukutazamia sehemu nyingine ikiwa hapa bado huja nini, hujafanya, yani bado hujatimiza malengo.
Yeah.
Unajua malengo ya unachokifanya ni kufanikiwa 100%.
Yes. Yep.
Sasa sisi wengi tulivyo, leo mtu akona mtangazaji, unatangaza hapa, bado haukufanikiwa 100%, akakuwazia njia nyingine tena. Ushava mzuri eh? Ushaona vizuri?
Nimeshazoea.
Ukasikia bana, kwa nini usiwe wakala hapo? Wakati huku wenyewe bado hujafika 100%. Kwa nini usiwe wakala, una nafasi kubwa eh? Mwingine kwa nini usiwe?
Wakati mmoja bado hujatimiza.
Si unaona vizuri?
Yes, yeah.
Ndio tunachofanya sisi hapo. Kwanza jiimarisha sehemu moja.
Alafu ukitoka pale
Ushaona mafanikio yako, ushayaona sehemu moja ulikuwepo, ndio uwaze njia zingine.
unajua nimewaza nini? Unaweza ukapewa timu, unajua.
Kwa nini?
Kwa kocha.
Kwa nini?
The way ulivyosimulia story yako ni mtu ambaye unaweza ukaendesha kabisa timu.
Umeona? Umeona? Yaani vinakuwepo vipo. Ushafahamu vizuri? Hivi vitu vinakuwepo vipo, vinakuwa vipo kwenye njia ya mwanadamu.
Yeah.
Ila sasa kuvifanya vina muda wake. Upo vizuri?
Yeah.
Sisi hatufanyi vitu kwa muda. Tunafanya vitu kutokana na matakwa.
Na maisha.
Yani tuna naniliu. Yaani mfano hapa mtu hapa alipo anataka huyo wakala, anataka yeye hapo singine mwanangu. Kwa nini sio kocha wewe?
Kocha.
Ushafahamu vizuri?
Kama mchambuzi.
Sasa kumbe kwanza fanikiwa kwanza.
Yeah.
Mfano haya nikupe mfano mmoja tu. Toka mjue Maulid Baraka Kitenge. Unamjua kama nani?
Mtangazaji. Sio daktari.
Ukiangalia mafanikio ya Kitenge amepata katika engo gani?
Mtangazaji.
Ushakuona labda ana jambo anafanya la wakala la nani?
Hapana. Yeye ni utangazaji.
Na ndio maana anafanikiwa kwa 100%.
Kutengeneza career yake. Amesimama, amestick. Okay.
Achanganyi mambo.
Okay.
Labda akachanganya sana ndo kuchukua madili sasa.
Hukuwahi kushawishika kuingia kwenye muziki kwa sababu mdogo wako amefanikiwa kwenye muziki? Hukuwahi kushawishika kuingia kwenye muziki kwa sababu
Never, mimi sina tamaa hivyo vitu. Mimi ni mtu ambaye nafanya kitu ambacho nachokiweza.
hajawahi kukushawishi?
Sio kushaisha, unajua mimi nafanya kitu ambacho nacho, unajua muziki sio kujua kuimba. Mimi sauti ninayo kweli, unaweza kaimba. Lakini muziki una vitu, una package nyingi. Sio package moja, muziki sio package moja, sio kwambie mtu. Yaani muziki sio sauti tu. Mwanamuziki maana yake ana package nyingi.
Full pack.
Umo utamkuta kucheza najua, kuna kucheza umo, kuna kutunga umo.
Wewe kucheza hujui?
Nisikiza basi, kuna kuimba umo ndani yake. Yaani kuna kuwa, yaani unajua kuandaa kitu mpaka kije kuwa bora kwa msikilizaji au mtazamaji. Hiyo ndio sifa ya muziki.
Okay.
Ujama mzuri eh? Hiyo ndio sifa ya muziki.
Muziki.
Kwa hiyo mimi sasa nikijiangalia nasema mfano niandikiwe, mtu aniandikie nyimbo yapita hapa, naweza kupita. Je, ndio itakuwa maisha yangu yote?
Na kitu ambacho sio ndoto zako.